Refresh.
Karibu Maria.
Asante. Vivian ameniambia unaniita.
Yeah. Karibu kae hapo kidogo tuzungumze. Karibu kae Maria, mbona unasita?
This time around bana, napenda sana Bongo Movie na filamu kwa ujumla, wanakuja mara kwa mara kwenye Refresh and we love that to see.
Kabisa, Brenda Fassie. Wapo. They're always there.
Unajua ninachomaanisha, but unakaza kichwa. But anyways, this time around bana, tumepata nafasi ya kufanya mahojiano na moja kati ya mabrother ambao wanafanya poa sana hapa.
Ah, kama unampiga kelele producer.
Namzungumzia Kiza, ambaye kama umekuwa ukifuatilia vizuri kutoka kwenye Jua Kali, tamthilia ya Jua Kali, mle ndani anahusika kama Billy.
Yes, of course. Tunatamani kufahamu aliingia ingia vipi kwenye tamthilia ya Jua Kali, kwa sababu being kwenye tamthilia kama Jua Kali sio kitu kidogo, unajua.
Yes.
Ni one of the best series ambayo inafanya vizuri sasa hivi, tamthilia bora sasa hivi, inafanya poa sana.
Kweli.
Kwa hiyo sio kitu kidogo, lakini pia ilileta kelele nyingi sana kwa sababu aliingia then akavaa uhusika wa Bill, ambapo Bill ilikuwa ni nafasi ya mtu ambayo ilikuwa inachezwa back in the days ambaye ni RJ, sio umeelewa?
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ilileta kelele nyingi sana, watu wakawa wanajaribu kuwa compare yeye pamoja na RJ the DJ.
Kwa compare.
So simu ilitaita vipi kutoka kwa Lamata mpaka kujoin na timu ya Jua Kali?
Mwanangu, kwanza ilikuwa changamoto kwa sababu unajua mtu ambaye alikuwa anacheza ile nafasi ana mashabiki wake, unajua eh? Na alikuwa anajua kabisa nikiingia hapa kutakuwa na mvutano sana, watu watamtaka mtu wao. Lakini mimi director alinipanga tangu mwanzo kwamba kuna hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo unapokuja kuingia hapa, wewe jipange tu kwamba kupokea yote ambayo yatatokea. Lakini cha msingi wewe ni fanya kazi, kazi yako itakubalika. Wewe una uwezo mkubwa, utafanya na watu watapenda.
Unafanya vizuri sana na unakuwa kwa kasi kubwa sana Mkiza. Na ukijiangalia muonekano wako, handsome boy, watu wanakukubali. Si tunaamini sasa hivi DM ni nyingi sana za watoto wa kike especially masaa nini. Zipo hizo.
Ndugu yangu, hivyo vitu vipo. Pengine hata nisingekuwa msanii vingekuwepo. Ukishakuwa tu labda na kamuonekano fulani ambapo Mungu akubless, unajua? Vingekuwepo tu hivyo vitu, lakini kutokana na kitu ambacho kipo pia watu wanakuona kwa zinakuwa nyingi zaidi.
Wapenzi wa tamthilia mbalimbali kutokea hapa Tanzania sometimes wamekuwa wakipiga kelele sana na wakichukizwa na kitendo cha characters kuwa zinabadilishwa badilishwa. Si umeelewa? Haya ni kama Uber jamani.
Wahusika wa characters.
Bana wanaongoza kwa kubadilisha badilisha characters. Characters kubadilika badilika, leo huyu ameingia, huyu ametoka, huyu ameingia, huyu ametoka. Yaani inakuwaga kidogo kama vile haijakaa sawa.
Kweli, na sometimes wahusika ambao wanapewa sasa kuzivaa hizi characters za watu, kuna namna ambayo as you said watu sometimes wanapiga sana kelele, na wakati mwingine inawezekana hata kwa yule ambaye anaigiza, inawezekana labda asionyeshe uwezo wake kwa ukubwa ule, kwa sababu kila action atakuwa anaifanya kwenye movie watu wanaijudge, na pengine walishamzoea leo hii kumuona mtu fulani.
Huyu mbona sio kama yule?
Ehe, sasa kwa yeye ambaye amehusika hapo na tushamuona kwamba RJ alikuwa anaicheza vizuri, watu walikuwa wanaipenda zaidi, imemwathiri kwa kiasi gani? Kiukweli hata mimi inakuwa inaniumiza kibinadamu tu. Leo hii mimi nishazoea karakta fulani ya mtu fulani, alafu leo hii mtu mwingine hatujakaa vizuri, unambadilisha pia napo na mtu mwingine, inakuwa inakutoa mchezoni na boa.
Kweli.
Mimi haikunikata kwa sababu nilishaandaliwa. Si unajua? Mimi nimeanza kushuti mwezi wa kwanza, lakini nilikutana na director mwezi wa 10. Si unanielewa? Unaweza ukaelewa hiyo gap hapo kutoka mwezi wa 10 mpaka mwezi wa kwanza unaona na kuingia set. Na nimekuja kuanza kuruka mwezi wa pili. Kwa hivyo vitu vyote nilikuwa najiandaa navyo kwamba najua mwanzoni nitakutana na negative comments. Lakini nazipokea vipi? Mimi ni msanii na kitu changu na najua kuna watu watakipenda tu. Kwa hiyo nimeingia, hata director aliniambia kwamba utaingia wiki ya kwanza, wiki ya pili hautaona wale watu ambao walikuwa na comment za ovyo. Na ndio kitu ambacho kimekuja kutokea.
Mashavu ya kutosha ndio kwa Team Refresh. Yes. Anaitwa Rama Private, shout out kwako. Lakini pia director Eze nimemwona leo ameamua kushuka chini kabisa. COSOTA huyu.
Amekuja kuhakikisha kila kitu kiko sawa.
Okay.
Producer wetu Mchizi Kichizi, Uncle Barik, Stans Louis na nani mwingine tumemsahau? Kuna mtu tumemsahau hapo?
Nani wamekuja kukusalimia pale Sanya?
Mota Msanya. Ay, achana naye mtoto mdogo. Mota Msanya yuko hapa nyuma amekuja kusalimia. Karibu sana mzee wangu. Inakuwa kinyamwezi kabisa. Bwana, sisi hatuna la ziada, tukutane tena kesho hapa hapa on Wasafi TV, Africa's Watching. Endelea kutazama Wasafi TV.
Bye bye.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.